Kagungo kwa taarifa hiyo. Na familia ya kijana ambaye alihusika katika ajali iliyohusisha basi la usafiri la Metro mnamo Jumatatu tarehe 29 mwezi Januari eneo la Othoo, kaunti ya Kisumu, inadai haki baada ya usimamizi wa kampuni hiyo kudinda kugharamikia matibabu yake licha ya kuwa mmoja wa abiria wa basi hilo. Laban Shikokoti anaripoti kamili.
Hilary Kisali Madiga, mwathiriwa wa ajali mbaya ambayo iliua watu 17 kwenye eneo la Othoo baada ya basi alimokuwa akisafiri kutoka mjini Kampala, Uganda kuelekea Nairobi kugongana ana kwa ana na lori. Kwa sasa yuko katika hali mbaya akiendelea kutibiwa huku kampuni ya Metro inayomiliki basi hilo ikinyoshewa kidole cha lawama kwa kudinda kugharimikia matibabu yake. Mary Kisali, mamaye Hilary Kisali, anasema familia hiyo kwa sasa inatumia shilingi 800,000 hadi sasa na anahofia huenda gharama hiyo ya matibabu itaendelea kupanda.
Hatujaona watu wa kampuni wakija hapa. Tumejaribu kuwatrace lakini wamekataa kabisa kutusaidia. So tunaona ni vigumu. Hii hospitali imetusaidia kwa sababu wametuvumilia. Bili imeendelea kupanda, imefika almost 800,000 na bado kijana ndio huyu ametoka ICU juzi. Na sasa hapa ukiona bado angali.
Hata hivyo, juhudi za kutaka kampuni ya Metro kulipia gharama ya matibabu ya Hilary zimeendelea kugonga mwamba, huku wakili aliyewakilisha akisema kampuni hiyo kwa sasa haiwezi kugharimikia matibabu ya mteja yeyote kwa sasa kwa kuwa uchunguzi bado unaendelea kuhusiana na ajali hiyo.
Mtu wa kampuni wa basi akatupatia, akanitumia namba, akasema zungumza na wakili wangu. Nikamjaribu kumuuliza kwa sababu alisema nyinyi mtafute kama vile mtafanya, muone vile wenyewe mtajaribu. Nikauliza insurance ya kampuni yao ni gani, kakataa kunieleza. Na mimi vile tumekaa hapa hospitali ni vigumu kutoka twende kutafuta nani atatusaidia.
Daktari Nagib Kara katika hospitali ya Max Cure alikolazwa Hilary anasema mgonjwa alifika katika hospitali hii akiwa katika hali mbaya, ila kwa sasa hali yake inaendelea kuwa bora baada ya kuondolewa kwenye chumba cha watu mahututi.
We received him after a road traffic accident with a traumatic brain injury as his diagnosis. CT scans were carried out, which confirmed our diagnosis. He had a arachnoid hemorrhage and an intracerebral hemorrhage, plus a maxillary fracture and a fracture of his anterior second rib with some pulmonary contusions. Patient was in the ICU for a period of 13 days. We have shifted him to HDU 2 days ago. Patient's condition has stabilized somehow, but we are still observing the vital signs. And yes, there is a marked improvement, and the patient is on treatment currently as we speak.
Kwa sasa familia yake inataka Wizara ya Uchukuzi na kampuni ya bima ya basi husika kuhakikisha Hilary anatendewa haki. Kikosi cha matabibu katika hospitali hii kinapigania uhai wa Hilary, kijana ambaye alihusika kwa ajali wakati alipokuwa akisafiri kutoka mjini Kampala kuelekea Nairobi. Nikiripotia TV47 nikiwa hapa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti.